Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, ikiwa imesalia siku mbili kuelekea katika mchezo wenye hadhi, mchezo dume kabisa wa Kariakoo Derby, Young Africans wakiwapokea Simba Sports Club, Yanga wakiwa kwenye moto kweli kweli, mpaka sasa hivi ni unbeaten. Nipo na msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli. Bosi wangu, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kwanza nikupe hongera, mpaka sasa hivi mmetimiza mwaka mmoja klabu ya Yanga na mjaweza kupoteza. Hongera sana.
Nashukuru, hatujapoteza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ya NBC, kwa maana kwamba tangu tulivyofungwa na Azam tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka jana, ukiwa ndo mchezo wa kwanza wa kocha Nabi kuwa uwanjani, hatujawahi kupoteza tena mchezo wa ligi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kujivunia, tunashukuru kwa hilo.
Ndio.
Yeah.
Mara kwanza walikuwa wanawapa viunzi kwa maana bwana, katika ligi hii mlikocheza na KMC, mkaja na Azam, mkaja na Namungo, viunzi vyote vimeviruka, na waliokuwa nakupa hao viunzi hivyo ni mashabiki labda wa Simba tunasema. Sasa mnakutana nao Simba wenyewe vipi katika kuelekea katika huo mchezo?
Kwanza waliotupa viunzi hivyo sio mashabiki wa Simba, ni viongozi wa Simba. Ukiona kitu kimesemwa na Aden Rage, maana yake Aden Rage ni kiongozi mstaafu wa Simba. Maana yake Simba katika mikakati yao huyu atakuwa anaijua jua. Kwa hiyo Rage ndo alitaja hizo timu na akaiongeza na Mbeya City. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika mechi zote nne walizozisema, watatu wote tumewapiga, wamebaki wao wenyewe Simba. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo. Kuruka viunzi huku hakuji kwa bahati mbaya. Kuruka viunzi kunakuja kutokana na maandalizi na uwezo ambao tumekuwa nao kama timu, kama klabu kwa msimu huu. Determination, ari na vision ambayo tumekuwa nayo sisi kama Yanga kwa ujumla wetu, kuanzia mashabiki, wanachama, wapenzi wa Yanga, viongozi wa Yanga, wadhamini wetu SportPesa, GSM, Azam TV, tukienda kwa management ya Yanga, kote huku tumekuwa na kitu kimoja. Benchi la ufundi, wachezaji wote tumekuwa na focus moja. Kwa hiyo hii ndio inatupa yale matokeo ambayo tumekuwa tunayaona uwanjani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila tukiwekewa kiunzi, Mwenyezi Mungu anatuwekea mkono wake, tunakivuka. Yeah.
Kuna ile kauli inakofika labda mnakokutana nyinyi wenyewe watani kwenye dabi kwamba wanasema mmoja anapokuwa bora sana huwa yule ambaye anaonekana kidogo kama underdog kwa kipindi hicho huwa anaenda labda kushinda huo mchezo. Sasa hivi tunaona kwamba Yanga yuko bora zaidi kuliko labda Simba katika ligi kuu. Vipi mchezo unadhani utakuwa wa aina gani? Inatoa viashiria vyovyote kwa kusema kwamba ile kauli labda Simba anaweza kwenda kutoka na matokeo katika mchezo huu?
Huwa haiko hivyo. Wanasema kwa mazoea. Sisi tushaamua kubreak hayo mazoea. Mazoea ya Namungo kuchukua alama mbili kila msimu anatoa sare na Yanga tumeyavunja. Mazoea ya Azam kutufunga si mechi moja sisi tunamfunga moja tumeyavunja. Mazoea ya Coastal Union kutufunga kwenye uwanja wa Mkwakwani tumeyavunja. Si yani kila sehemu ya mazoea tumeyavunja, na haya mazoea mnaokwenda kuyasema sema nayo tunaenda kuyavunja vile vile. Wewe unakuja na kikosi bora afu hana kikosi bora afu anawafunga. Yani hao. Sisi Yanga ndo tumekuwa mabingwa wa kuwafunga Simba tukiwa na kikosi kizuri. Tushawapiga nje ndani na kikosi cha kina Donald Ngoma kina nani pale. Tushawafunga nje ndani. Kwa hiyo sisi Yanga hatunaga hizo. Ila wao ndo wamekuwa na hizo mara nyingi na wanaamini hivyo kwamba tukiwa wanyonge tutawakazia, si kwa sababu wana staili zao labda za kuwasha moto na zingine zingine za kuingiza sima mpaka uwanjani. Lakini all in all sisi tuna kikosi kizuri na tunakiandaa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo ya ushindi.
Na kwa lugha nyingine mtavunja miiko yote.
Simba wana kikosi kizuri na wao watakuja wamejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi. Mbungi itapigwa pale dakika 90, mshindi atapatikana. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, tunawaheshimu sana Simba. Wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wako well talented, very talented, well composed na vitu kama hivyo. Tunakwenda kushuhudia mchezo mzuri sana wa dabi, na maana mashabiki wa Yanga twende uwanjani tukajae, tuwe sisi wa kwanza, kwa sababu lengo letu ni kuchukua pointi tatu. Kwanza tuzichukue kwa kujaa uwanjani, lakini pia tuzichukue pale uwanjani. Tuna kikosi ambacho kiko composed vizuri sana. Sisi kikosi chetu sio cha kucheza tu, kinacheza kinatoa burudani, lakini kinacheza pia kukupeni matokeo.
Ndio. Vipi kwa swala la bonus, kama nyinyi viongozi, kuna bonus yoyote ambayo mmeweka mzigo wote kuhakikisha kwamba mnawapa motisha wachezaji wenu kuelekea katika mchezo huu?
Bonus obvious ipo, winning bonus ipo katika kila mechi.
Na inatofautiana kulingana na ukubwa wa mechi. Hii ni game ya dabi, inahusisha mioyo ya watu wengi na nini, inahusisha ufahari, kutambiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo obvious bonus itakuwepo na wachezaji watapewa, lakini shingapi na nini na nini nabaki kwa kwetu sisi management na wachezaji wenyewe.
Ndio. Katika kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wanatajwa zaidi kuelekea katika hii dabi akiwemo Sakho. Wewe kwa namna ambavyo unamtizama Sakho kuelekea katika huo mchezo, unaona atawasumbua?
Nadhani Khalid Aucho atawasumbua sana, Yannick Bangala atawasumbua sana, anawaumiza sana vichwa. Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele wanamzungumza sana, bila shaka katika moto kule watakuwa wanachoma sana jina lake, lakini Mayele tunaamini kwamba mama yake anamuombea, mke wake anamuombea, ye mwenyewe ananiombea. Mashabiki wa Yanga ambao wako wengi kuliko wa Simba na wao wanamuombea. Kwa hata kama moto moto utachoma kule, tunaamini wao watawasumbua zaidi.
Ndio, tulizungumzia hapo kwa Fiston Mayele, manake alikuwa na ahadi ambazo ameahidi wana Yanga katika mchezo wa Namungo aliweza kukamilisha, lakini katika huu mchezo na Simba pia alisema angependa afunge pia. Lakini tunaona kwamba kutakuwa na bato mbili, kwa maana kucheza na Simba lakini kucheza na Inonga ambao watu wengi wanakuwa wanaisubiri.
Sidhani kama Mayele anakwenda kucheza na Inonga au anakwenda kucheza na Wawa au anakwenda kucheza na nani yule Joash Onyango. Mayele anakwenda kucheza na Simba. Sawa. Hii bato ya mtu mmoja mmoja ni kwa sababu tu anatokea kukabana kwenye namba, lakini sidhani kama ni bato ambayo tunasema tunasubiri nani atacheza na nani. Tunakuwa tunaukosea adabu mpira. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mayele akichukua katika mpira katika position nzuri, Shomari Kapombe asimkabe kwa sababu tunasubiri kuona Inonga atafanya nini. Mayele anakwenda kucheza na Simba. Hatuna mtu specific ambaye tunasema anakwenda kukabana naye. Tunajua jukumu lake, tumemwajiri, tumemsajili kutoka huko alikotoka kwa sababu ya uwezo wake wa kufunga, kazi ambayo amekuwa anaifanya vizuri sana Yanga. Tunapenda afunge katika kila mechi kwa sababu ndio jukumu tulilomleta Tanzania, na kwa kweli amekuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo tungependa afunge mechi hii, afunge mechi ijayo na mechi zingine zote. So far amekwisha funga mechi 6 mfululizo. Watu wanampania, wanamkamia. Yeye Mayele professionally amesema jana kwa ujasiri mkubwa kwamba naenda kucheza na watu ambao ni professional, watu wanaojua kazi yao ya kucheza mpira, wenye skills nzuri, wenye uwezo mzuri wa kuzuia wa forward. Wanaenda kukutana na mimi forward ambaye nina skills nzuri na uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo itakuwa ni battle nzuri kwa katikati ya mabeki wa Simba dhidi ya mimi mshambuliaji wa Yanga au sisi washambuliaji wa Yanga. Haoni kwamba kutakuwa na battle ya kurukiana, kukabana, ambayo anasema ni very unprofessional. Kwamba sina mpira tu mtu arukia anikanyage afanye hivi kama ambavyo zimekuwa zinatokea mechi zilizopita. Sema haitarajio kwa mabeki wa Simba kwa sababu anajua wale, ukiangalia backline wale wanaocheza center back ya Simba wote wametolewa nje ya nchi kuja kucheza Simba. Maana yake hawa wanajitambua, wanajielewa, watampa bato nzuri ya kukabana, kila mtu aonyeshe uwezo wake, atakayemzidi mwenzie ndo atakayepata advantage ya kupata matokeo kwa timu yake. Kama wataweza kumkaba vizuri Mayele asifunge, basi itakuwa ni advantage kwao Simba. Wakizembea Mayele akifanya vizuri zaidi akatoka akafunga, well and good, na shangwe kwetu sisi wana Yanga.
Mtazamaji, huyo ni msemaji wa Young Africans Hassan Bumbuli, nilikuwa naye napiga naye story nyingi tatu. Cha mwisho cha kumalizia, nini ambacho unaweza kuambia wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi?
Wana Yanga, kateni tiketi, zimekwisha anza kuuzwa, ziko mtaani, vituo ni vingi, magari yanazunguka. Kateni tiketi, nendeni mkachangamkie ofa ya jezi shilingi 25,000. Unapewa jezi na tiketi ya shilingi 5,000, jezi ya msimu huu. Jezi ukilipa tiketi ya shilingi 15,000 unapata jezi ya msimu uliopita na tiketi ya shilingi 5,000. Tukapendeze, tuwe wengi zaidi uwanjani zaidi ya wao, na pointi tuzichukue, tuwe mbele ya wao.
Kila la heri.
Asante sana.